Ewe mwema Rahamani, mwingi mno wa hisani, ikuze yangu imani, isipate maanguko, uniruzuku yakini, isafishe zangu mboni, nitoke humu kizani, nione nuru yako. Ewe muweza Mwenyezi, ya Rabbi Mola Azizi, niepushe na ajizi, kusahau maandiko. Mola nipandishe ngazi za takwa na ujuzi, na fani za maongezi, nitangaze jina lako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Mbele yetu ni Atfal, Hudam na Nasirati wa mkoa wa Simiyu. Hivi punde wamesikiliza hotuba ya Khalifa Mtukufu. Hotuba ile alitoa tarehe 20 mwezi wa 3 mwaka 2020. Hotuba ile ilihusu mafundisho ya Masihi aliyeahidiwa, kwa sababu tarehe 23 ni siku ya Masihi aliyeahidiwa alipoanzisha jumuiya ya Ahmadiyya, jumuiya ya Waislamu Ahmadiyya kwa bidhni ya Allah. Kwa hiyo tunakumbuka hiyo siku tarehe 23, na kwa kuwa tarehe 20 Machi 2020 ilikuwa Ijumaa, Khalifa Mtukufu alitumia fursa hii kutolea mafundisho ya Masihi aliyeahidiwa. Na mada nyingine pia iliongelewa katika hotuba hii. Mada ile ilikuwa nini?
Kujiepusha na ugonjwa wa korona. Kwa jina naitwa Juma Magumba kutoka tawi la Ng'abuma.
Vizuri sana. Swali. Masihi aliyeahidiwa alisema, mimi nimekuja kurekebisha umma huu kama Masihi Yesu, Masihi wa zamani Yesu alikuja kwa nani? Kwa nani? Ha?
Yesu alikuja kwa Mayahudi. Kwa majina naitwa Zuberi Adam kutoka tawi la Itilima.
Je, Eliya atarudi mbinguni?
Jibu ni hapana. Kwa majina naitwa Steven Mayunga kutoka tawi la Bariadi.
Vizuri sana. Masihi aliyeahidiwa alisema kuhusu sifa za Mwenyezi Mungu. Alisema kila sifa ya Mungu inadhihirika kwa.
Sifa ya Mungu inadhihirika kwa wakati wake. Kwa majina naitwa Juma Magumba kutoka tawi la Ng'abuma.
Vizuri sana, vizuri sana. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipata mateso mengi kiasi kwamba sisi hatujawahi kupata hata kiasi cha kiasi gani alisema Masihi? Kiasi gani alisema? Mtume sallallahu alaihi wasallam alipata mateso mengi sana. Sisi kama sisi hatujapata kiasi cha
Hata nusu yake.
sehemu ya 1000 yake. Yaani kama amepata mateso 1000, sisi hatujapata hata moja, sehemu ya 1000. Sawa? Abdullah Atam alikuwa mpinzani mkubwa sana, alikuwa anamtukana sana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tusi tupu, mtu mbaya sana.
Masihi aliahidiwa alisema Atom alipotea katika wapi?
Alipotea katika mavumbi. Kwa majina Tosalim Mange tokea tawi la Mtoko.
Vizuri sana. Watu wakali hawa. Ndio, vizuri sana. Swali linakuja. Masihi aliahidiwa alitaja makala moja mara kwa mara, na alitaja jina la makala alitoa na alisema ilipata ushindi. Hiyo imetengenezwa, ile makala imetengenezwa kama kitabu na kimetafsiriwa katika Kiswahili pia. Kitabu hiki kinaitwa nini?
Kwa ya hekima ya mafundisho ya Kiislamu. Kwa majina naitwa Tariki Omari kutokea tawi la Ntobo.
Khalifa mtukufu alitaja ugonjwa fulani uliosambaa duniani. Ugonjwa gani huo?
Ugonjwa wa korona. Kwa majina naitwa Irshad Abdulatif, natokea tawi la Bariadi.
Vizuri sana, vizuri sana. Khalifa mtukufu alisema wataalamu wanaweza kutengeneza dawa ya corona, lakini alisema itachukua muda. Muda gani alitaja?
Miezi michache. Kwa majina yetu Abdalla Habibu kutoka tawi la Kisesa.
Swali hapa, hiyo hasa swali ambayo wanasikiliza kwa makini, tunajua hapo kuna haja kubwa, yani dharura kubwa kuambia dunia kuhusu nini?
Kuhusu Uislamu. Kwa majina naitwa Raibu Omari, natokea katika tawi la Magumu.
Vizuri sana, vizuri sana. Na halafu inakuja Khalifa mtukufu alinukuu kauli ya Masihi aliyeahidiwa, mimi nitasoma nusu nusu, mtamalizia ninyi. Mtimize haki kwa nani?
Kwa viumbe wake. Kwa majina naitwa Juma Wagumba kutoka tawi la Mwabuma.
Vizuri sana. Khalifa mtukufu amesema kwa sababu ya corona, kujiepusha corona njia moja ni kujipa nguvu. Mwili ukiwa imara, corona haufanyi kazi. Kwa hiyo alisema kuongeza nguvu ya mwili tutumie njia fulani, njia kadhaa alitaja. Alizitaja njia zipi?
Tule chakula, tupumzike usiku kwa wakati, tufanye kazi na tunywe maji mengi na tusiangalie TV usiku muda mrefu. Kwa majina naitwa Shabani Abubakari kutoka katika tawi la Ntobo.
Vyakula wa namna gani vinadhoofisha mwili?
Jibu ni chipsi na kadhalika. Kwa jina naitwa Buya Basilime kutoka tawi la Bariadi.
Ukipiga chafia unatakiwa kufanya nini?
Ufunike mdomo wako au pua kwa kutumia mkono au kitambaa. Kwa majina naitwa Mariam Ibrahim kutoka tawi la Bariadi.
Sawa, vizuri. Naam, Mwalimu Kasim anakuja. Mwalimu Mubarak atakuwa mwisho.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunaendelea na zoezi letu la maswali kama kawaida. Baada ya kumaliza Maulana, then tunaingia sisi sasa. Maswali ni mepesi, yote ya kujipatia maksi. Tunaanza swali namba 1. Mwanzo kabisa hotuba kipindi inaanza, Khalifa mtukufu alisema hivi, siku ambayo Masihi alianzisha kupokea baiati. Ulitaja tarehe na mwezi, nitajie.
Tarehe 23 Machi 1889. Kwa majina naitwa Tariki Omari kutokea tawi la Ntobo.
Kuna kauli ilisema kwamba hivi, Mwenyezi Mungu amenituma. Masihi Redio anasema Mwenyezi Mungu amenituma ili nije kuwarekebisha
Kuwarekebisha wanadamu Kwa majina naitwa Abedi Ndaki, natokea tawi la Itilima.
Safi sana. Swali linalofuata, swali namba 3. Kuna kauli amesema Khalifa mtukufu. Hii kauli ilisemwa na Masihi aliyeahidiwa. Anasema hivi: nimekuja kama Masihi mwana wa Mariam, kama alivyokuja kuwarekebisha.
Kwa majina naitwa Masanja Daudi kutoka tawi la Bariadi, kurekebisha Mayahudi.
Masanja Daudi, safi sana. Tunaenda sasa swali lingine. Khalifa mtukufu alisema kauli fulani aliyesema nani Khalifa mtukufu aliyesema Khalifa mtukufu aliisoma kauli fulani ambayo aliisema Masihi aliyeahidiwa katika makala ile ya kitabu cha Hekima na Mafundisho ya Kiislamu. Anasema hivi: shambulizi moja la Mwenyezi Mungu ni bora zaidi ya mashambulizi kiasi gani ya wanadamu? Shambulizi moja la Mwenyezi Mungu ni bora kuliko mashambulizi kiasi gani ya mwanadamu?
Maelfu. Kwa majina naitwa Nasri John kutokea tawi la Bariadi.
Safi sana Nasri John. Tunakwenda swali linalofuata. Kauli nyingine ilikuwa inasema hivi: Allah huwa hachagui njia ya namna gani?
Yenye kasoro. Kwa majina naitwa Abdalla Habibu kutoka katika tawi la Kisesa.
Anasema hivi, Masihi anasema watu wanaonipinga basi Allah atafanyeje? Je, kati ya mimi na wao? Weka jibu moja tu, atafanyeje kati ya mimi na wao? Masihi ndio anasema.
Mwenyezi Mungu ataamua juu yao. Kwa majina naitwa Shabani Abubakari kutoka katika tawi la Ntobo.
Swali linasema hivi, Masihi alikuwa anasema, enyi Waislamu msivunje dash ya Mwenyezi Mungu. Hapo sawa.
Heshima ya Mwenyezi Mungu. Kwa majina naitwa Juma Magumba kutoka tawi la Ngwabuma.
Leo kaamka vizuri leo. Leo kaamka vizuri. Masihi aliyeahidiwa alayhi salamu aliwatahadharisha wanadamu kuwa msipigane na mtu gani? Hii kauli imesomwa hapo, Khalifatul Masih aliisoma.
Mtu aliyetumwa na Allah. Kwa majina naitwa Muhammad Saleh, natokea tawi la Kisesa.
Safi sana, safi sana, safi sana mwalimu. Tunakuja swali linalofuata. Kuweni makini, swali la kujipatia marks ili hapa. Kama mtu hajajibu ndio hii nafasi sasa. Ukichezea tena hapo hautojibu tena kamwe. Khalifa mtukufu alisema kuwa leo hii jumuiya imeenea katika nchi ngapi? Asiyejibu tunamtaka.
Jibu ni 200. Kwa jina naitwa Buya Basili, imetoka tawi la Bariadi.
Jumuiya imeenea nchi mbili. Endelea.
Tunakuja swali lingine. Mwishoni kabisa mwa hotuba kuna kipengele ambacho Khalifa mtukufu Ayyadallahu binasri azizi alielezea kuhusiana na ugonjwa wa COVID. Sasa je, virusi hivi vya COVID vinashawishi nini dunia? Khalifa mtukufu alisema kauli.
Unawashawishi watu kumwabudu Mwenyezi Mungu. Kwa majina naitwa Zuberi Adam kutoka tawi la Itilima.
Tunakuja swali lingine. Swali lingine ili hapa jepesi kabisa tena murua, kama hujajibu kuwa makini. Kuwa makini. Swali linasema hivi. Swali linasema hivi. Khalifa mtukufu anasema kila mwanajumuiya aeleze nini watu? Aeleze nini watu kuhusu ugonjwa huu?
Kuchukua tahadhari na kufanya maombi. Kwa majina naitwa Abdalla Habibu, natokea katika tawi la Kisesa.
Sawa, tunakuja swali la mwisho. Khalifa mtukufu anasema kuwa njia ya kuepuka na ugonjwa huu wa COVID-19 ni kuwa katika hali ya usafi Pia lakini alisema kuna silaha ya mwisho ni nini?
Kwa kufanya maombi. Kwa majina naitwa Faridi Ibrahim kutoka tawi la Kisesa.
Safi. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maswali ni machache, ni mepesi sana. Swali la kwanza linaanza kwamba Khalifa mtukufu wa Masihi alisema kwamba jumuiya ya Waislamu Ahmadiyya ilianza mwaka gani?
Tarehe 23 Machi mwaka 1889. Majina naitwa Abubakar Muhammad kutoka tawi la Itilima.
Tuna tofauti gani kati ya Waislamu, kati ya Ahmadiyya na Waislamu wengine?
Kwa sababu Waislamu wa Ahmadiyya wana uongozi na Waislamu wengine hawana uongozi. Kwa majina naitwa Tariki Omari kutokea tawi la Ntobo.
Aya, swali jingine. Masihi sallallahu alaihi wasallam ni mfano wa nani?
Asiyejibu, asiyejibu.
Masihi aliyeahidiwa ni mfano wa Nabii Isa mwana wa Mariam. Kwa majina naitwa Mubarak Emmanuel kutoka katika tawi la Nyangokolo.
Hili swali ni kwa ajili ya mabinti na nilivyokuwa nimewachagua kwa ajili ya Nasrati na vijana wenye umri mdogo. Ugonjwa wa corona ulikuja mwaka gani? COVID-19 ilikuja mwaka gani?
Mwaka 2019. Kwa majina naitwa Steven Mayungu kutoka tawi la Bariadi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maswali yalikuwa mengi, lakini mengine yamepunguzwa kutokana na walimu waliokuwa wakiuliza mwanzoni. Kwa hiyo ya kwangu mimi nimeyacancel kwa sababu yamejirudia. Kwa hiyo nitauliza yaliyokuwepo, lakini kutakuwa kuna mengine kidogo ya chemsha bongo. Swali la kwanza limeulizwa ulizwa, lakini nitaliuliza, nitalitajia tu jibu fupi. Tarehe 23 Machi, Jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya inaadhimisha nini?
Siku ya Masihi Maudi. Kwa majina naitwa Muhammad Sasa, natokea tawi la Kisesa.
Tunaendelea. Masihi al-Maud ametumwa kwa sababu gani? Masihi al-Maud Hazrat Mirza Ghulam Ahmad ametumwa kwa sababu gani au amekuja kwa sababu gani?
Kusuluhisha wanadamu. Kwa majina Tusalim Mange tokea tawi la Ntobo.
Hotuba ya leo ya Khalifatul Masihi wa tano ilikuwa inazungumzia nini au ilikuwa inahusiana na nini?
Hotuba ilikuwa inahusu siku ya Masihi aliyeahidiwa. Kwa majina naitwa Misita kutokea tawi la Nangale.
Hazrat Mirza Ghulam Ahmad alizaliwa mwaka gani na kufariki mwaka gani?
Amezaliwa mwaka 1835 na kufariki mwaka 1908. Kwa majina anaitwa Khalid Sai, natokea tawi la Nangale.
Tunajua kuwa Hazrat Mirza Ghulam Ahmad amefariki mwaka 1800, amezaliwa mwaka 1835 na kufariki mwaka 1908. Sasa mtukokotelee hapo kwamba katika baada ya kufariki aliishi miaka mingapi hapo katikati?
Miaka 73. Kwa majina naitwa Hamisi Ndakala, natokea tawi la Ntobo.
Maswali yangu ya kuhusiana na hutuba yameisha. Sasa kuna maswali ya challenge chemsha bongo, nimeambiwa niandike kidogo kwa sababu mengi yalishaulizwa nyuma kule, kwa hiyo niliya cancel. Kwa hiyo tunaanza. Tunajua katika dini tukufu ya Kiislamu jumla katika nguzo zote inakuwa jumla ni nguzo 11.
Lakini sasa katika hizo nguzo za Kiislamu na za imani zimegawanyika mara ngapi?
Zimegawanyika mara mbili. Dini, nguzo za dini na nguzo ya imani. Kwa majina naitwa Abdul Emmanuel kutoka tawi la Nyangokolo.
Katika hizo nguzo nilizozigawanyisha mara mbili, naomba mnitajie katika kila nguzo, huku tano huku sita, zitajwe zote.
Nguzo za Kiislamu ziko tano. Ya kwanza kushuhudia la ilaha illallah Muhammad rasulullah, yaani hakuna apasaye kuabudiwa isipokuwa Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Ya pili kusali sala tano kila siku. Ya tatu kufunga saumu. Ya nne kutoa zaka. Ya tano kuhiji Kaaba. Nguzo za imani ziko sita. Ya kwanza kumwamini Mwenyezi Mungu. Ya pili kuamini malaika wake. Ya tatu kuamini vitabu vyake. Ya nne kuamini mitume yake. Ya tano kuamini kudra ya Mwenyezi Mungu. Ya sita kuamini siku ya Kiyama. Kwa majina naitwa Faridi Ibrahim kutoka tawi la Kisesa.
Tunaendelea na chemsha bongo. Swala za faradhi au sala za faradhi, baadhi yenu mnazifahamu wote. Kwa siku Waislamu tunaswali mara tano, lakini katika hiyo mara tano kuna swala za faradhi ambazo imamu akiwa mbele pale anaongoza. Sasa nipe idadi yote ya siku nzima ya swala za faradhi, jumla faradhi, usijumlishe kwenye sunna faradhi. Washaelewa swali hao. Ngapi? Mpe huyu.
Rakaa zote ni 17. Kwa majina naitwa Abubakar Muhammad kutoka tawi la Itilima.
Swali hili litakuja kwa wanawake na binti. Kofia, hijabu na kanzu, je, ni vazi la Waislamu pekee au la watu wengine, hata Wakristo wanaweza wakavaa?
Si vazi la Waislamu pekee, hata mama wa Yesu alikuwa anavaa. Kwa majina naitwa Mariam Ibrahim kutoka tawi la Bariadi.
Swali la mwisho tumalizie. Sisi wote si ni Waislamu?
Ndio.
Ehe. Niambieni maana ya Muislamu. Sio Islamu, maana ya Muislamu ni nini?
Muislamu ni yule anayekaa kwa amani na anafuata amri za Mungu na anajitupa kwa Mwenyezi Mungu. Kwa majina naitwa Rahibu Omari, natokea tawi la Mwabuma.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shukran sana. Kama tulivyoona, tumesikiliza hotuba ya Khalifa mtukufu na watoto hawa walisikia kwa makini, na kama kawaida yao maswali karibia yote walijibu vizuri tu. Mwenyezi Mungu awazidishe hawa wote katika imani na awape moyo safi na wawe wanajenga nchi na dini ya Kiislamu, wawe imara sana na kumtegemea Mwenyezi Mungu katika maisha yao yote inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi.